Jana baada ya Sallam SK siku ya Jumapili Christmas kuweka top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2022, leo meneja mwingine kutoka WCB Babutale naye ameweka top 10 yake ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2022. Sasa ameweka kama inavyosomeka hapo, Babutale top 10 artist 2022. Nafasi ya kwanza yuko Diamond Platnumz, nafasi ya pili Zuchu, nafasi ya tatu Mbosso, nafasi ya nne yuko Nandy, tano Rayvanny, sita Marioo, saba Harmonize, nane Jux, tisa Jay Melody na 10 ni Lavalava. Sasa hii ni top 10 ya kwake Babutale. Ukiangalia hapa ina tofauti kidogo sana na top 10 ya Sallam SK. Babutale hapa amemtoa ALIKIBA, ila ukienda kwenye top 10 ya Salam ALIKIBA yupo. Babutale hapa Harmonize kamweka nafasi ya 7, lakini Sallam SK alimweka nafasi ya 10 Harmonize, au sio? Kwa hiyo ni vitu vichache hivyo vimepishana, lakini kitu kingine ni ALIKIBA kukosekana katika hii orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2022. Kwa hiyo kwa mujibu wa Babutale ni kwamba ALIKIBA yeye hayupo katika wale wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka huu 2022 kwa maana ya top 10 yake, au sio? Ameweka hii na kuandika Merry Christmas and Happy New Year, hashtag the Black Godfather. Madi Ali amekuja kucomment hapa, ameandika ina maana hakuna hata rapper aliyefanya vizuri kwenye hiyo listi yako ya mwaka. Nadhani ana hoja hapa, kwa nini pengine hakuna rapper yoyote ambaye ameingia. Wote of course, hata Salam kwenye listi yake hakuweka rapa yoyote yule, au sio? Nimeona wengine mashabiki hapa wameandika mzee, mbona Mbuzi Lunya amefanya poa sana mwaka 2022, au marapa sio, au basi. Au mwingine ameandika sijui hizi listi huwa anapanga nani, akacheka. Huyu mwingine anaitwa Kambanga Fadi ameandika kumbe kuna wakubwa mazuzu akili zao. Anyway, ametukana hapa. Huyu mwingine ameandika hapo kwa Marioo hata wewe nafsi itakuwa inakusuta. Huyu mwingine ameandika baba, nimechanga listi ya Wasafi lakini sio ya top ya mziki. Nadhani amechanganya, maybe alichokuwa anamaanisha hapa ni kwamba hii ni top 10 kwa mujibu wa Wasafi. Anyway, maybe I mean, ni top 10 ya Wasafi, nadhani ndo anachokimaanisha hapa. Huyu mwingine ameandika kidogo wewe umejitahidi taidi, ila mwambie Kipara ipo siku atakuja. Anyway, nadhani hao mashabiki wa Harmonize wenye hasira na Sallam SK. So ndo hivyo, hiyo ni orodha ya kwake Babutale. Unaweza ukapanga na wewe pia ya kwako hapo kwenye sehemu ya comments, kwa sababu hii ni orodha huru, kila mtu anapanga vile ambavyo anajisikia kwa kipimo chake mwenyewe. Sijui Babutale na Salam wamezingatia nini, ila kila mtu katoa orodha yake kwa maana ya top 10 ya wasanii waliofanya vizuri ama top kwa mwaka huu 2022. Ya kwako ikoje? Unaweza ukaandika hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.